Na mtazamaji, tukirejelea mada ya siku ya kimataifa ya kina mama duniani, kina mama wengi wamepiga hatua katika kazi mbalimbali ambazo wanajihusisha nazo, na ni hatua ambazo wengi wanasema kwamba wametia fora katika kazi ambazo kwa muda mrefu zimeaminika kuwa za jinsia ya kiume. Mwanahabari wetu Zakias Mwasame alizungumza na mama wa watoto wawili ambaye alimsimulia kilichomsukuma kufanya kazi katika hifadhi ya maiti ya Lugulu katika kaunti ya Bungoma.
Hapa ni katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya misheni ya Lugulu katika kaunti ya Bungoma. Jacqueline Masinde, mama wa watoto wawili, anafanya kazi hapa katika sehemu anayosema inahitaji ujasiri mkubwa. Japo wengi huogopa kutazama maiti, hiyo ndiyo kazi yake ya kila siku, na anapowasili yeye huwakuta waombolezaji wakisubiri kupokea miili ya wapendwa wao. Yeye ndiye mhudumu mkuu wa hifadhi hii, na kutokana na umahiri wake wenzake wamempa lakabu ya Namulambo, yani wa maiti. Huwa ni sharti avalie mavazi rasmi ya kazi yake, sio tu kupokea na kuondoa miili pekee, vilevile huwa anahusika katika kuosha na kupasua maiti zinazoandaliwa kwa mazishi.
Kazi yangu ni kuvalisha maiti, kuifanya embalming, kuirembesha na kuinua wakiwa kwa friji ya
Anaipenda kazi hii na hata kutania kuwa ni maiti wanaofahamu bidii na ujasiri wake tu. Hata hivyo, ni kazi ambayo imewafanya wengi kumwogopa.
Niko tu mimi, marafiki zangu wengi ni wanaume kwa sababu wanawake walinitoroka. Wanasema mwanamke mwenye anafanya mochari. Walikuwa wengine wananiita kwa majina ya kwamba kwa lugha ya Kibukusu walikuwa wananiita na Milambo. Wakiniona wanasema na Milambo amepita. Imagine.
Hata hivyo, hilo halijamzuia kufanya kazi yake kwa ukakamavu. Fahamu fika kwamba wanawe wawili wanamtegemea na kwake kazi ni kazi, haijalishi jinsia.
Tunapokea mili mingi za maji, tunapokea za ajali, wenye wamegonjeka malaria tu, kansa, hizo zote huwa tunazipokea. Zikishaingia saa hii kwa wakati huu wa corona, tunatumia sabuni na Jik, tuna sanitize.
Sio wote wenye ujasiri kama yeye, kama inavyodhihirika kila familia zinapofika kupokea miili ya upendo wao.
Tunamuongelesha kama mimi mwanamke namwambia, ona mimi ni mwanamke na nafanya mochari. Tunampea courage, tunamuongezea kuwa courageous.
Taka kujua iwapo yeye hupata ushauri ili kuhakikisha yuko katika hali sawa kisaikolojia anapofanya kazi hii ambayo ni mwiko kwa wanawake katika jamii nyingi za Kiafrika.
Wanasema mwanamke hawezi handle maiti. Wanaume huwa ndio huwa wana handle maiti, na ni wale wanaume wazee. Mimi kibinafsi walikuwa nasema the way nikihandle maiti sita.
Huku ulimwengu unapoadhimisha siku ya kina mama, Jacqueline anawashauri kina mama kujasiria hali katika kazi yoyote, mradi ni halali, bila kujali iwapo ni tasnia inayotawaliwa na mwanaume, kwani anachoweza kufanya mwanaume naye mwanamke hufanya vyema zaidi.
Wasiogope, sisi ni watu wa kawaida. Wasitudharau. Imagine, aone ya kwamba siku moja anidharau ya kwamba mimi nafanya mochari. Najui mimi ndio nitamrembesha.
Zakius Masame, NTV, Bungoma.
Naam, hakika kazi inayohitaji ujasiri kweli kweli, na tunazidi kuwaenzi na kuwaonea fahari kina mama wanapoadhimisha siku hii na hata.